Huenda ukawa ufahamu kuhusu mchezo unaitwa Makachu, na hapa nilipo ni Forodhani, sehemu ambayo vijana wa Zanzibar wanafanya michezo hii. Baada ya kuruka wanakuja kupandia hapa. Kama ulikuwa unaona kwenye video mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii wanapandaje ama wanarudi vipi juu, basi hapa ndipo huwa wanapandia. Mpenja TV tumefika Forodhani, hapa ni Mji Mkongwe Zanzibar. Lengo ni kutafuta maoni ya wadau wa michezo kuhusu tarehe 27 mwezi wa 8 kwenye dimba la Mao Tse-tung. Fight kubwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60 kupita, hatimaye Tosh Cargo kupitia kampuni Tanzu Tosh Sports wanalifanya hili tena visiwani Zanzibar. Niko hapa kuzungumza na baadhi ya wadau wa michezo kuhusu pambano la tarehe 27. Ni Forodhani, umeona mandhari yake, picha kali, utulivu wa namna yake. Hii ni Zanzibar na hapa ni Forodhani, Mji Mkongwe. Nafikiri miongoni mwa dhambi ambazo utakiwa kufanya ukija Zanzibar ni kutokufika maeneo haya, hasa jioni, lakini mimi nimewahi kuzungumza na watu wanaokuwa maeneo haya, lakini ukifika hapa jioni uta enjoy zaidi na zaidi. Kuna vingi ambavyo pia naweza nikakuonyesha ambavyo huenda uko unaviona labda kwa mitandao ya kijamii hujawahi kuona kwa ukaribu ama hujui vina tafsiri gani, basi hapo utakwenda kuviona. Lakini kubwa tutakwenda kuzungumza kuhusu fight ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023 pale Mao Tse-tung. Mpenja TV tuko kuletea updates ya kila kinachoendelea kabla na baada ya tarehe 27 usiku wa vitasa kufikia tamati. Eko kubwa sana kwa Tosh Cargo kupitia kampuni Tanzu ya Tosh Sports ndio walifanya hili. Naitwa Diego Picha na kupa Olivin Trend. Karibu tukazungumze na baadhi ya wadau wa michezo, kuna vingi vya kufahamu na kujifunza pia.
Mie naona ile pambano nitaona kama Karimu inakuwa atakuwa bingwa.
Karimu.
Karimu.
Sasa wewe wa huku na mkata bondia wa huku tena.
Kwa sababu sikiliza, kwenye mpambano unaambiwa kuna dakika 90, kuna kupata na kukosa. Sasa unapoona mpambano kama huu Karimu na tunasema na nani?
Mula.
Mula. Hiyo pambano ni ngumu kidogo.
Okay.
Kwa upande fulani.
Nakuelewa.
Ushafahamu?
Nimekuelewa.
Upande fulani ni ngumu kwa sababu tunaangalia mechi iliyopita juzi Mandonga tulimuona Alipigwa.
Alipigwa. Mwanza kule.
Alipigwa. Na mwenyewe akaomba posmo. Akasema uishi tena mpambano.
Akaomba posmo.
Tunasema yani kaomba mpambano uishie pale kwa sababu vile alivyopigwa mwenyewe akasema mara ukimwangalia uso umevimba.
Kikombe kimejaa.
Katulizwa, kapigwa. Sasa tunaona kama game hii ya kesho kutwa inakuwa ni ngumu fulani.
Sawa. Bana, main card ni Ibrahim Class dhidi ya mtu mmoja anaitwa Hamis Mwaitai. Wewe ni mwenyeji wa Zanzibar. Nataka unipe maoni yako hapo. Unaona nani akwenda kuwa bingwa ile pambano? Class ndo kule bara.
Mi kiupande wangu namkubali Karim Mandonga.
Karim, wao wengine waachana, wewe hutaki kuelewa.
Mandonga mtu kazi, kazi iendelee kama kawa, yani mimi namkubali kindaki kwa sababu mimi timu Mandonga. Kwa hiyo mimi namuombea Mandonga aendelee kupiga ndonga kama ndonga, yani ashinde.
Aendelee kunyoosha ndonga.
Apige ndonga.
Nilichogundua ni kwamba watu wa Zanzibar kuna namna kama mabondia wenu wa nyumbani hapa mwakubali sana.
Unaweza ukasema hivyo lakini hapana, kwa sababu mimi sio mzaliwa huku.
Wewe sio huku. Wewe ni wa bara.
Mimi Mbongo. Kwa mimi
bara sehemu gani?
Bara Dar es Salaam, Kigamboni.
Kigamboni. Ndio maana pia ni mwenyeji wa Makachu. Mzoefu pia.
Sana sana. Mimi nimeanza toka huko. Kuna sehemu moja inaitwa Mbutu kama unapajua.
Mbutu.
Yeah.
Jina sio geni.
Mimi nimeanza kuruka Makachu Mbutu kwenye manini yale wanaita kwenye mikondo, kwenye kama mawe hivyo juu sana. Kama wanafanya wazungu tuseme. Sema yale ni hatari zaidi kwa sababu chini unaweza kukutana na mawe yamechongoka hivi kwa mtihani.
Sawa. Nimekuelewa sana. Bana Msosa, njoo ndugu yangu tuzungumze. Njoo tupisha hapa tutanue kidogo. Brother akae hapa tuyajenge ya kifamilia bana, kwaje?
I say ni full buda.
Big time.
Big time sana. I say aire sana my man. OG Lai.
Wewe sio mwenyeji wa huku.
Mimi ni mwenyeji wa Chuga Arusha kabisa. Yeah man.
USA, United States of Arusha.
United Streets of Arusha.
Nakubali.
Yeah man.
Huku Zanzibar tunafanya shughuli gani?
Okay, so mimi kilichonileta Zanzibar nimekuja kumwangalia Karim Mandonga cha kwanza, lakini cha pili nimekuja pia kufanya comedy.
Okay, wewe ni comedian?
Mimi ni comedian pia.
Yeah, sasa nimekuja kumwangalia Mandonga sababu ni mmoja wetu asiyejijua kama ni mmoja wetu.
Kwa nini?
Mandonga na yeye ni mchekeshaji.
Sio boxer tena.
Sio boxer, ni mchekeshaji, ni influencer, amefanya mambo makubwa kwenye boxing na sijui kama watu wataamini, lakini kuna sababu ya Mandonga kuja Zanzibar kwa sababu ni kipenzi cha watu wengi, na nadhani unaelewa kwamba comedy inaponya, it's healing, na ndio maana Mandonga akamwambia ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga kama nimekupiga. Kwa mimi nataka niwahakikishie tu tarehe 27 Mandonga anashinda, whatever the case.
Anashinda.
Anashinda.
Wewe kapigwa ameshinda.
Ameshinda.
Ikitokea amempiga mtu kashinda.
Kashinda. Na ndio maana tumesafiri kutoka Arusha kuja kumwangalia Mandonga, kwa sababu nimekuwa nikiangalia sana kwenye TV mapambano ya ngumi, na mimi niwashukuru sana Azam Media kwa sababu vizuri sana, sio tu kwenye ngumi, football wameitoa hapa, wameipeleka hapa.
Wanafanya vizuri sana.
Miaka 10 Azam, naona kila Mtanzania anaelewa kilichotokea, si ndio? So kama miaka 10 football ni hivyo, miaka 10 ijayo ngumi ni aje hapa hapa TZ, itakuwa mbali sana, au sio?
Itakuwa mbali sana. Hasa Zanzibar ambapo ni kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60.
Kwa mara ya kwanza. Yeah, na mimi binafsi nimefurahi pia kuletwa pambano la ngumi Zanzibar kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60, kwa sababu Zanzibar ni sehemu nzuri, haijawahi kutokea Tanzania. So kama utalii wote huu na ngumi imekuja, maanake ngumi pia itakuwa ni chachu kubwa ya utalii Zanzibar, kwa sababu wazungu wengi, watu wengi wa nchi za nje watakuja kuangalia boxing.
Kabisa.
Kwa utalii wa Zanzibar unaenda kukua maradufu. Mimi mwenyewe natamani tuje hapa watu wanaporukaruka Makachu siku moja tufanye pia show ya comedy. Na yeah, exactly.
Yeah, itabamba sana, itabamba. Vijana wakiwa warukaruka Makachu huko tunapata vichekesho.
Na yote exactly.
Au siku moja ifanyike fight hapa.
Fight sasa weza mean the next point nilikuwa nakwambia ikifanyika na fight hapa, it's done man. Ni international, tumefika huko kimataifa, dunia nzima inajua Zanzibar ni nani, Waruka Makachu ni nani, Azam TV ni nani. Natosha andae tena pambano lingine hapa nje.
Hapa Makachu.
Hapa Makachu.
Mimi napaita Makachu kwa sababu ndio sehemu ambayo inaruka. Panaitwa Forodhani.
Forodhani, lakini tukipaita Makachu pia sie watu wa bara tunakuwa tumepahalalisha kwa jina letu, hatuna ubaya sie.
Wala kaka, ngoja tushirikiane jambo moja hapa.
Naam. Naam.
Tarehe 27 ni mara ya kwanza baada ya miaka 60.
Yeah.
Ukiangalia namna ambavyo mwamko ulivyo kwa watu wa Zanzibar ni mkubwa kweli kweli. Unatamani hii iwe mwendelezo kiasi gani kwenye michezo hasa Zanzibar?
Okay, so mimi natamani kuwe na consistency kubwa kwa sababu wanasema mwendelezo ndo ufunguo wa kila kitu.
Kabisa.
Kwa manake ikiendelea hii ikaja ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hata wadogo zetu wataanza kuona kumbe ngumi na yenyewe ni mchongo Zanzibar. Sababu kama haijafanyika miaka 60, manake hata wadogo zetu bado hawaoni kama ngumi inaweza ikawa kitu. Lakini ikiendelea, manake tutaanza kusikia ngumi za ridhaa, baadaye tutaanza kusikia ngumi za kulipwa, manake Zanzibar inaenda kubadilika, na ikibadilika Zanzibar imebadilika Tanzania.
Nakubali. Hii hapa mwanangu, aire.
Blessing man, Iron man.
Hiyo unasema hii aire maana yake nini?
Iron man yake ni poa.
Poa.
Yeah.
Ah, okay. Aire.
Iron.
Poa.
Na inapo blessing, ubarikiwe.
Blessing, barikiwe.
Mungu akubariki sana. Yeah.
Ukikaa nyumba ya marasta, miongoni mwa misemo ambayo nimezoea kuisikia mimi, Jah bless.
Yeah.
Hiyo aire nimeipata kwako hapa.
Okay.
Somo nyingine sasa Jah bless, afu mwingine nini? Cool.
Cool, tulia.
Tulia.
Tulia, acha mawenge buda.
Hapa mzee wangu. Tuko pamoja tarehe 27 tutakutana wote pale Mao Zedong.
Iron man. Au sio? Blessing, blessing, blessing man, blessing.
Nakubali.
Iron.
Bana, hapa ni Forodhani, sehemu ambayo kunafanyika mchezo wa Makachu. Nimezungumza na wadau ambao umeona tangu tumeanza mpaka tunafika ukomo. Nimekuonyesha mazingira ya hapa yalivyo, Mji Mkongwe barabarani kule ambako tulikuwa tunapita. Hapa wenyewe pia ambapo kunafanyika mchezo wa Makachu. Nafikiri utakuwa umeona jinsi ambavyo Zanzibar imetulia na Zanzibar inasubiri usiku wa vitasa tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2023. Naitwa Diego, picha nakupa Olvin Trend, na hii ni Zanzibar na hapa ni Forodhani, sehemu ambayo ukifika Zanzibar kutokufika hapa ni dhambi ambayo utajutia maisha yako yote. Ukienda ukarudi hautafanya tena. Tuko Zanzibar hapa, tusubiri usiku wa vitasa. Main card ni Ibrahim Class dhidi ya Miss Muay Thai, Abdallah Pazi Dullah Mbabe dhidi ya Banja, Karim Mandonga akijiandaa kulipa machungu kwa Mula JR. Sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo. Kwa heri.